Naam, haleluya mtu wa Mungu, jina la Bwana ibarikiwe sana sana. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu mzuri sana. Wakati mzuri sana. Nataka kusema kwamba sifa mojawapo ya Mungu ni kwamba yeye huwa halali, yani hapigi usingizi. Sifa mojawapo ya Mungu huwa halali. Niko na nyundo na msumeno mkononi. Kuna shughuli niko naipiga hapa. Nitakuja kuonyesha matokeo yake muda sio mrefu sana, siku chache za mbeleni. Nitakuja nionyeshe matokeo ya shughuli inayopiga usiku huu. Baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile alishawahi kutengeneza banda la kuku usiku na mchana. Mchana analipiga, usiku analipiga. Naipiga kazi, lakini banda bora sana ambalo limehifadhi kuku wengi, kanga wengi, bata wengi. Wamehifadhiwa ndani ya hilo banda ambalo alilipiga usiku na mchana. Usiku na mchana. Pia yuko kaka yangu Elbert Mlelwa. Unaweza kumfuatilia kwenye channel yake Elbert Mlelwa mu YouTube, uangalie namna shughuli zake anazozipiga. Huyo anapiga shughuli usiku na mchana kama anavyomfuata baba ambaye anapiga shughuli usiku na mchana. Aliwahi kusema siku moja kaka Elbert kwamba unashangaa saa 9 usiku notification imeingia, channel ya Kikosi Kazi cha Injili imeupload video. Video imeingia. Unasema wakati huu baba jalala, mimi naenda kulala, nenda kufanya nini? Unakuta moli ya kwanza kupiga kazi inakuwa upya. Moli ya kupiga kazi inakuwa upya. Sasa mimi ninawaiga sana watu, nawaiga sana watu, niko nyuma yao sana. Siku za mbeleni ukianza kuona naanza kufanana nao, basi ujue naiga. Imani ni kuiga, usipite njia ndefu. Imani ni kuiga. Imani ni kuiga. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Nami nasema kwamba mimi namfuata Elbert kama anavyomfuata Mbarikiwa, kama Mbarikiwa anavyomfuata Paulo, kama Paulo anavyomfuata Kristo. Lakini papo hapo namfuata na baba kama anavyomfuata Paulo, kwa sababu ndiye anayemsikiliza sana, muda mwingi ananihubiria. Lakini aliwahi kusema mtumishi Jose wa Joseph Maduka wa kambi ya Kikosi Kazi Chato. Unaweza kumfuatilia kwenye YouTube pia huyo umuone. Aliwahi kusema huwezi kwenda Chato bila kupitia Iringa, usipae tu. Maana alikuwa anatamani sana moyo wa mtumishi Robert Mwaikwila. Robert alitamani sana moyo wake, alitamani sana kumuiga huyo. Lakini huyo ni amemkaribia sana baba. Amemkaribia sana baba yetu Mwakipesile. Amemkaribia sana. Sasa akasema mimi natamani sana moyo wa Kamanda Robert. Vivyo hivyo nami natamani sana moyo wa Kamanda Helbert, ambao ni moyo wa baba kabisa. Binafsi mimi naona ni kopi ya baba kabisa. Binafsi mimi naona. Napenda sana upambanaji wake. Napenda sana upambanaji wake. Natamani sana nige moyo wake. Niwahi kumsikia siku moja nikafurahi sana. Alikuwa anaongea na mtumishi Alexi Mwangosi. Wakati anazungumza akasema mimi nataka niwe Mkristo mmoja ambaye yani nitaishi maisha ambayo tofauti, kwamba nahisi sitajenga nyumba milele. Sitajenga nyumba milele. Kwamba nitajenga tu hema mahali fulani, nitakuwa naishi humo kwenye hema tu mahali fulani. Nikasema mbona haya ndio mawazo yangu kabisa haya, mimi natamani sana hiyo kitu. Kwa hiyo nikasema sijakosea kumuiga huyu mtu, sijakosea kumuiga huyu mtu, sijakosea. Na ndivyo mawazo yangu mimi. Mimi muda mwingi sana natamani nikae kanisani. Kuna klipu fuatilia huko nimeandika song by Andrew. Wimbo nimeimba kwamba nataka nikae kanisani. Hekaluni siku nyingi za maisha yangu, kwa sababu baba yangu Mbarikiwa aliniambia kwamba watu wanaokaa waliopatikana hekaluni muda mwingi walitoka na akili ya kushangaza na ufahamu mkubwa sana. Na mimi naona ufahamu wake ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Natamani sana ile ule ufahamu, ile akili, ile namna ile ya kuendesha mambo ile ya baba Mbarikiwa, ile naitamani sana ile. Mungu anisaidie sana niwe nayo ile. Mungu anisaidie sana. Lakini naamini atawezekana kwa sababu imani ni kuiga. Imani ni kuiga. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba nikafurahi sana kwa sababu mtu unayemwangalia ana mawazo ambayo mimi ndio mawazo yanayogonga kichwa kwamba mimi nijenge nyumba ya nini, nyumba ya nini, nyumba ya nini nijenge. Nitakuwa nakaa wakati gani? Wakati muda mwingi mimi nataka nipatikane kanisani. Yani hapo hapo unajenga hema, nitakuwa naishi humo humo kama kachumba pembeni kadogo sana kwa ajili ya kupika chakula. Maana mtu ukiwa na chakula na mavazi, tulizike na vitu hivyo, vitu vingine hivi.
Sio muhimu kuwa navyo, sio muhimu sana, sio muhimu sana, sio muhimu sana. Tunakuwa navyo vinapohitajika tu, lakini sio muhimu, sio muhimu vinapohitajika kwa ajili ya kusukumia Injili. Lakini nilifurahi sana niliposikia yale maneno, anasema kwamba niwe na hema tu, nikienda tu mahali nasimamisha hema nakaa humo, sijengi nyumba, naishi milele. Alikuwa anaongea na Kamanda Alex Mwangosi. Nikasema sijakosea kumfuata huyu mtu, sijakosea kumwangalia sana huyu mtu, niige spirit yake, kwa sababu moyo wangu unatamani hayo kwamba mimi maisha yangu niishi kanisani siku nyingi. Hata nyumba nitajenga, wao nawaambia watumishi hapa, mimi sitakuja kujenga nyumba, tajenga tu kanisa. Hata kama kuna kanisa na sali, kwa mfano hapa Mafinga kuna kanisa liko mita hapa kanisani labda ni mita 100 kutoka nilipo, kutoka ambapo nimenunua uwanja labda mita 100. Pale sijengi nyumba, najenga kanisa. Natoka kanisani naenda kanisani kwa ajili ya ibada. Natoka kanisani naenda kanisani kwa ajili ya ibada. Sijengi nyumba, itanisaidia nini? Itanifaidia nini? Lakini kabla ya kufika huko niko naanza hapa kanisani kwanza. Maana ukiwa mwaminifu kwa dogo utakuwa mwaminifu kwa kubwa. Maana siwezi kusema ndajenga kanisa hata kama naenda kanisani, lakini hapo kanisani bado hujafanya chochote, nakuwa ni uongo. Lakini lazima uonekane kabisa kwamba umefanya nini na nini, au mwelekeo wako unaelekea kufanya nini. Kama saizi niko napiga shughuli hapa, niko naipiga shughuli hapa, ni kanisani. Nitakuja nionyeshe matokeo yake wakati sio mrefu sana. Muda sio mrefu sana nitakuja kuonyesha matokeo ya shughuli ambayo naipiga usiku. Sifa mojawapo ya Mungu ni kwamba yeye huwa halali. Basi kama kaka yangu Herbert anavolala muda mchache sana, kama baba Mbarikiwa naye anavolala muda mchache sana, vivyo hivyo nami natamani nilale muda mchache sana. Basi neema nyingi za Kristo Yesu ziwe pamoja nasi sote. Amen.